Kisofa.
Isarito TMT, Kakaluka, karibu sana kwenye Kisofa.
Oza. Shukrani mwanangu.
Mimi ni furaha yangu wewe kuwepo hapa. Nina imani kuna jopo kubwa huko mtaani wakina Samuel watakuwa wanatazama muda huu.
Nakubali.
Una kahistoria fulani hivi kwenye uigizaji kutokea Mbeya, ukaja zako Dar, ukajitafuta, ukajipata, au bado unaendelea kujitafuta?
Ndio. Bado tunapambana.
Na kwenye sanaa yako uigizaji ulianza muda mrefu kidogo, darasa la pili, ukaenda zako kanisani, na moja ya maigizo yako nafikiri ya mwanzo mwanzo kabisa ulishawahi kujifanya wewe Mungu, au nakosea?
Hujakosea, uko sawa.
Kama nitakuwa nakosea pia niweke sawa. Kwenye maigizo hayo hayo, Jumamosi wazazi walikuja kanisani kumwomba Mungu aende Jumapili nyumbani kuwatembelea.
Mungu aende kuwatembelea.
Mungu akakubali. Akasema kesho nitakuwepo hapo mapema. Wakaenda wakapika. Mara ya kwanza kaenda Kilema kugonga.
Ndio.
Wakamwambia leo huku tuna ugeni wetu special.
Special.
Si ndio?
Ndio.
Unakumbuka kitu gani kwenye hiyo story? Tuanzie hapo mzee wangu. Kipi kinakufundisha?
Nifundisha kitu kikubwa sana kwamba Mungu anaweza kuja kwa njia yote ile endapo akihitaji kusaidia. Unajua mara nyingi sisi tunafanya sana maombi. Maybe tunategemea kwamba miujiza, labda kama Mungu ameomba hela basi utembee ukutane na fungu la hela uokote na basi Mungu amenijibu. Lakini Mungu anaweza kumwomba hela akakupa njia ya kuipata hela japokuwa isiyo ya moja kwa moja. Unaelewa? Kwa hiyo wale walikuwa hawaelewi Mungu aliposema nitakuja kuwasalimia. Kumbe Mungu alikuja katika form nyingine. Unaelewa? Mungu anaweza kaja kwa chochote kile. Ndio maana hata kuna wengine unaambiwa miaka ya zamani walikuwa wanasema wapo sehemu yenye njaa, waliomba chakula, Mungu alimtuma kunguru sijui kufanya nini. Kwa Mungu kuletea msaada ni kwa njia yote, ni wewe kujitambua. Kwa nilijifunza kujitambua na kugundua kwamba msaada unaweza kaja kwa njia yoyote ile, usipuuzie.
Filamu yako ya Obambo ni moja ya filamu ambayo imekuletea mafanikio makubwa.
Sana.
Moja, kuwa best actor mwaka 2021.
Ndio.
Tofauti na hiyo, mafanikio gani mengine umeyapata kupitia filamu hiyo?
Mafanikio ni mengi kwa sababu pia ilitoboa hadi Nigeria ikachukua tuzo, kwa bado iliweza kutangaza nchi yetu. Unaelewa? Kwa ukiangalia ni sifa moja hapo. Ni alama moja kubwa sana kwangu. Mbali na hiyo imeweza kunifungulia chaneli nyingi. Sio mimi tu, hata watu ambao niweza kufanya nao kazi imeweza kuwapa nafasi nyingi na fursa nyingi. Kuja kaangalia kama mtu aliyeshuti Fred Feruzi, imempa kazi nyingi, imempa sifa nyingi. Kuna mtu alifanya mule makeup anaitwa Ochu, ikamfanya apate kazi nyingi na kuaminika kwa watu wengi. Kwa kazi nyingi ambazo zilitoka hapa katikati kuhusu mambo ya makeup na set design amezichukua sana kupitia nini? Obambo. Hata mtu aliye direct Rama pia naye imempa nanili nafasi kubwa mpaka akapata kushuti series na kuidirect pale Azam ilikuwa inaitwa Chini ya Kapeti. Kwa hiyo ukija kuangalia Obambo mbali tu na mimi, lakini watu ambao nilikuwa nao ambao tuko kwenye timu imeweza kutupa mafanikio makubwa.
Nikurudishe Peponi.
Ndio.
Inawezekana ndio filamu ambayo kwa kipindi hiko ilikulipa pesa nyingi.
Na ndio filamu ambayo nimelipwa na pesa nyingi toka nimeanza kuigiza.
Ikabidi ndio utoke ghetto sasa. Utoke home uende ghetto.
Ndio.
Baraka nyingi za wazazi.
Ndio.
Kwa mtu ambaye anaanza sanaa leo, kuna mwamba yuko anaitwa John, yuko zake mtaani pale Mwafaka. Yeye ni mwigizaji mzuri, lakini haamini kwenye hivyo vitu kwamba da, mimi siku nakuja kulipwa hela nyingi kupitia hii sanaa. Wewe unaweza kumshauri nini yule kijana ambaye yuko mtaani sasa?
La kwanza mimi ambacho naweza kumshauri ni kuamini katika wakati. Wakati ndio kila kitu, unaelewa? Kama unaamini una kipaji kwenye kitu fulani ambacho ndio kufanya mfano kwenye uigizaji, basi amini katika wakati na amini katika hatua. Kwa sababu mimi napenda kusema katika utafutaji, hasa katika upande wa uigizaji, cha kwanza ni kupata nafasi, cha pili kutengeneza jina, na tatu pesa. So watu wengi wanaona wanaweza wasione kama wanafikia mafanikio wasipoangalia hizi nyakati. Unaweza ukataka pesa muda wewe kutengeneza jina. Alafu unaweza ukataka nafasi muda wewe wa kutengeneza pesa. Kwa lakini ukiweza kujua hizi njia zote tatu kwa wakati mmoja, basi hata yule mtaani akiingia basi ajue sasa hivi ni wakati wangu wa kutafuta nafasi. Kwa lazima niumie, lazima nikutane na vikwazo vingi. Kuna wakati wa kutafuta jina, unaweza ukawa na jina, kuna wakati wa kutafuta jina. Unaweza ukawa na uwezo, lakini unaweza ukaitwa kwenye kazi usilipwe. Naambia wewe bana, onekana tu, unaendelea kuuza jina. Baadaye ukishauza jina ndo kuna wakati wa kutaka pesa, na hapo ndo ukitoa kazi yoyote hata iwe na sifa gani huwezi kufanya kama pesa hamna, kwa sababu jina ushalitengeneza. Nini kingine unachotaka ni pesa. Kwa yule ambaye yuko mtaani anatakiwa kuna hivyo vitu vitatu avijue kabla hajaingia hapo.
Uigizaji ni vazi la heshima, sio kila mtu litampendeza. Kwenye bio yako ya Instagram umeandika hivyo.
Ndio.
Kuna watu wanafika mbali wanasema Lucas kwa sababu kashafanikiwa ndio maana anasema hivyo, anatuandikia vijembe Instagram. Wewe unaweza kusema nini?
Maana ya kusema uigizaji ni vazi la heshima, si kila mmoja litampendeza. Tuje tukaangalia hapa katikati waliibuka waigizaji wengi ambao sio kipaji chao. Unajua bigi yoyote anaweza kuigiza. Hata wewe unaweza ukaigiza. Lakini huwezi kuwa bora. Na kama huwezi kuwa bora kwenye kitu ambacho unakifanya afu sio ndoto yako, huwezi kuwa na nidhamu nacho. Ndio maana unajua kaangalia watu wengi ambao wapo kwenye ambao wamevamia hili vazi la uigizaji, ambao unaona kabisa yani hata wewe, yani wewe mwenyewe ukiwaona unajua hawa wamevamia, hawana nidhamu. Mtu anakaa kwenye interview kama hivi anaulizwa kitu hiki analopoka, yani mradi tu atrend. So, lakini kuja kuangalia mwigizaji ni kioo cha jamii. Watu wanapokuangalia wewe, mwingine anajifunza. Ndio maana kuja kuangalia hata kama movie kama Spider-Man, watoto wengi wakaanza kujingatisha mabuibui, walilazwa wengi, umeelewa? Kwa hiyo mtu anaamini sana anachokiona kuliko anachokisikia, unaelewa? Kwa kama wewe ni mwigizaji, maana yake sisi tunaelimisha jamii kwa kuonekana. Sasa kama unaelimisha jamii kwa kuonekana, afu kwenye maisha yako ya kawaida unajilipua tu, unajichacha, unadhani yule ambaye anakuangalia anafanya nini? Anajifunza nini? Tunaita kizazi gani? Ndio maana kuja kuangalia watu wengi wanahisi kama Bongo Movie watu hawana akili, kumbe kuna watu wengi ambao wapo ambao ile vazi haliwastahili.
Haliwastahili.
Yeah. Lakini yule ambaye ile vazi linamstahili utamuona tu ana nidhamu, ana discipline. Hata kama maisha ya kawaida ni mchafu, haimaanishi kwamba ndio aje mitandaoni. Kila mmoja ana maisha yake nyuma labda tuseme nyuma ya mitandao. Lakini si kila mmoja lazima ajue. Ukishakuja mbele ya kamera wewe ni mtu mwingine. Kuwa yule ambaye unatakiwa kumuonyesha. Alafu huyu mwingine shina yao.
Luka ni mwigizaji fulani wa mangumi mangumi, yani movie za kutekana tekana, yeye bouncer, mara jambazi kafanya hivi. Lakini kwenye Jua Kali bwana katepeta kwa mtoto Maria. Ilitumia muda gani kwanza kutoa kwenye huo husika ambao unao? Mambo zako mama uruka sarakasi, umetokea huku umevaa mambo ya magwanda sio manini.
Unajua ni kitu kigumu sana au ni ngumu sana kwa mwigizaji kuswitch character moja kwenda nyingine. Inaweza kuchukua hata miezi 6 mingapi. Lakini kwangu ilikuwa rahisi kwa sababu Lamata alivyoniita kucheza usika wa Luka, ni kweli alinitoa, kulikuwa na project nilikuwa nafanya, nilikuwa ni action. Ilikuwa ni series ya mimi ya Lulu, ilikuwa na Luka Azam. Kwa nimecheza kama Muni, yani hiyo yani unajua. Sasa kunileta huko ananiambia nipa character ya Luka, yani mnyonge nini, afu lover boy fulani, afu church boy. Ilikuwa trick, lakini alikaa alinielezea kwa muda mrefu. Kwa hiyo tulikuwa kabla sijaanza kushoot, alinielezea sana Luka ni nani, ametoka wapi, nini anatakiwa aweje, afanyaje, avaje, unajua atembeaje, aongeaje, akiwa anakaa anaangaliaje. Kwa baada vile mimi nikafanya vitu vyangu kumjaza Luka, ndio yule ambaye watu wanamuona. Kwa hiyo inakuwa sio rahisi, inaweza kuchukua hata miezi 3, 6, mingapi kuweza kufikia peak ya yule character ambaye unamvaa.
Inahitaji umlipe Luka kiasi gani ili awe video king kwenye music video?
Yaani bargaining na inategemeana. Unajua kuna watu wengine naelewa ni kwenye game unakuta mwingine ndo anainuka, unaelewa. Kwa hiyo mtu mwingine unafanya naye kutokana na mtu alivyo. Alafu kuna wengine wale unaona kabisa walishatengeneza mizizi. Utajua jinsi ya kuongea nao. Kwa kazi yetu ni bargaining, si unajua tupo humu, yeah. Lakini price ipo, kila mtu ambavyo hadhi yake inapanda. Lakini siwezi kuitaja.
Kwa haraka haraka tu. Vitu vitatu ambavyo unajifunza kwa Idris Sultan ni vipi?
Idris Sultan. Upambanaji.
Cha kwanza hicho.
Yeah. Upambanaji, nidhamu ya kazi na focus.
Mafanikio matatu ambayo umeyapata kupitia Jua Kali?
Jua Kali sijui niongelea.
Hem, tuiongelee humu humu.
Imenipa mafanikio makubwa sana. La kwanza, imeweza kuaminisha vijana, imeweza kunisaidia kuaminisha vijana wengi kwamba inawezekana mtu anayetoka chini kufika juu. Unaelewa? Sio kwamba aliye juu ni lazima awe juu, hata aliyetoka chini. Kwa kuja kuangalia safari yangu mimi watu wanaielewa. Afu uje kunaona Jua Kali, afu nafanya vile, afu inaenda, afu katika karakta fulani tu, unaelewa? Kwa hiyo kwangu ni mafanikio makubwa kuweza kuaminisha vijana wenzangu kwamba inawezekana, tusikate tamaa, kikubwa ni kupambana. Yeah, hilo la kwanza. La pili, imeweza kunifungulia chaneli nyingi na kunisogeza karibu na watu pia. Unaelewa? La tatu, kupitia karakta ya Luka imeweza kufungua watu wengi. Mindset za watu wengi, unajua. Kuja kumwangalia, ukimwangalia Luka safari yake unaelewa alivyotoka, maumizo ya kimapenzi, life gumu, lakini ali give up, alienda alienda, lakini baadaye akainuka tena, unaelewa. Alafu yote unakuja kumwona Luka mambo yote anapitia magumu, lakini hajaacha kumwamini Mungu.
Kwa ukiona kupitia Luka au mimi kupitia Jua Kali imeweza kuaminisha watu kwamba Mungu yupo. Na yote ambaye anamuomba na kumwamini basi fanikiwa.
Anafanikiwa.
Yeah.
Sasa hapa kuna majina nakutajia. Inabidi uchague jina moja na sababu kubwa ya kuchagua hilo jina.
Okay.
Tuko vizuri.
Siogope.
Wema na Uwoya. Chagua mmoja hapo.
Sasa kwenye nini? Kwenye kazi au
Kwenye kazi.
Tamchagua Wema kwa sababu nimeshafanya naye kazi. Kwa hiyo nishoot naye short film moja ilikuwa inaitwa Tukae. Uwoya sijaifanya naye kazi. Kwa hiyo sijakaa naye karibu, kwa hiyo simjui vizuri, kwa hiyo siwezi. Najua tu ni sister yupo na ameweza kuinua Bongo Movie kufika sehemu fulani tunajua, lakini Wema nimefanya naye kazi, kwa hiyo yeah.
Maria na Irene Paul kwenye kazi pia.
Vile vile Maria nimefanya naye kazi, Irene Paul sijafanya naye kazi. Japokuwa wote tulikuwa Jua Kali, lakini bado sija interact naye ile, kwa hiyo tenda na Maria kwa sababu namjua jua baadhi vile vitatu.
Harmonize na Diamond, yupi unamsikiliza sana?
Sasa mimi kwenye nyimbo sio mzuri, yani mimi nasikiza nyimbo nzuri. Yani sina sikio zuri la kusikia, yani la kusikiza kwamba nani mkali nani, lakini mimi naenda hata simu yangu ile uchukue kwa playlist yangu ipo random, yani haieleweki.
Lakini
kuna hip hop, kuna nini, kuna nini, yani ile nyimbo ambayo nitaifeel ndio hiyo nayo.
Lakini lazima utakuwa na top 3 yako ya wasanii ambao unawasikiliza sana. Wa kwanza atakuwa ni nani?
Wa kwanza mwanangu fulani hivi anaitwa Nala, yuko Mbeya. Anaimba sana. Nala Mzalendo. Tunamuitaga mtu mfupi mistari mirefu. Ni jamaa fulani hivi mfupi lakini ukisikiliza ngoma zake hatari. Kwa wa kwanza nitampa Nala Mzalendo.
Wa pili?
Wa pili nitampa Ben Pol kwa sababu kuna nyimbo yake moja hivi naikubali sana. Inaitwa Jikubali. Yaani ukisikiza ile nyimbo utaelewa kwa nini nampa namba 2. Nyimbo ambayo ya zamani lakini mpaka leo yeye ndio nyimbo inifanya mimi nimkubali Ben Pol. Na hata kama ameimba nyingi ndio hicho ambacho nakwambia. Kwa ile nyimbo moja tu inifanya mimi naweza nikampa namba 2. Ile nyimbo inaitwa Jikubali.
Watatu tumalize huyo.
Watatu nitampa sister yangu Christina Shusho. Namkubali sana, nyimbo yake moja inaitwa Nikumbuke, yani kali sana. Kikao ukisikiliza.
Unikumbuke.
Unaelewa.
Unikumbuke.
Unaelewa. Yeah. Watatu tampa.
Hata upewe kiasi gani Luka, huwezi kushoot scene ya namna gani?
Kucheza jinsia ya kike. Yani, ushaelewa. Yeah.
Lakini wanaofanya vipi? Wanafanya vizuri unavyoona?
Yani umeona Dulvani anavyocheza? Sijamaanisha vile. Ushaelewa.
Nikurudisha sasa kidogo nyuma, Bwana Luka. Wakati unaanza kufanya hizi sanaa, ulifika mpaka form 4 mzee wangu.
Ndio.
Ila tukazingua pale. Ikabidi tena turudie tena form 2. Kwa mtu ambaye afahamu hii historia ikoje, anamuona leo Luka yupo na mafanikio kadhaa ambayo Mungu kamjalia si haba. Lakini hajui kama usharudia shule. Lakini sanaa pia ikawa inaendelea.
Ndio kile kile, yani kwa maisha sometimes unaweza ukapitia situation ngumu ambayo ikakutoa kwenye uwepo. Mimi kurudia shule haikuwa kwamba labda siku nilikuwa sina akili. Yeah, nilikuwa na akili na nilikuwa nafahamu vizuri, lakini kifamilia tu kuna kitu fulani nilipitia. Kwa ndio maana sikuweza kufanya vizuri form 4. Nilipata cheti lakini hakikuwa kizuri, yani kwa mimi iliniuma ni. Najijua yani mimi sio huyu. Umeelewa? Kwa nikasema nifanyaje? Mkubwa akasema rudi QT, nikaona hamna, yani kwa nini yani?
Sio kweli.
Ndio nikarudi form 2 kusoma huko. Nikafaulu vizuri tu division 2 nzuri tu ya mwanzo pale. Na nikaendelea kwa kile ambacho nitakiwa kukifanya kwa wakati ambao mimi nahisi natakiwa nikifanya nilikifanya. Kwa sometimes unaweza uka drop, si give up. Kurudi nyuma sio mbaya.
Kwa namna pia shule ulihamishwa.
Ilibidi nihame sasa kwa sababu unajua hapa mjini nikaona sanaa na shule itakuwa ngumu, kwa hiyo ikabidi nirudi tena Mbeya. Kidogo nikae mbali na mazingira ya kazi, unaelewa, ili ni focus na kitu ambacho natakiwa kukifanya kwa miaka mitatu. Sio mbaya kuweka hichi kingine pembeni, lakini bado ilikuwa ngumu.
Lakini ukafika shule pia ukuta mwalimu mkuu ni
shabiki hatari.
Ile sio kwamba ilikusaidia kama mwalimu mkuu shabiki, yani kuna namna unaweza usingie darasani lakini mambo yakawa fresh.
Nasema ndio, yani ndio maana nakwambia, wanasema Kuna msemo mmoja anasema no man can walk away from his own story. Unajua kuna mwanaume ambaye anaweza akaikimbia historia yake. Kwa japokuwa nisema mimi nakaa mbali na mji niweze kusoma, lakini nilipoenda kule bado sana nivuta, afu nikamkuta mwalimu mkuu naye ndo shabiki hatari. Kwa bado na yeye alinipa nguvu. Ndio hayo unaosema. Sometimes Mungu anaweza akakupa msaada kwenye time ambayo hujui. Kwa nini nirudie shule afu nilijua itakuwa ngumu mimi kufanya tena shule na sanaa, lakini kwa nini Mungu alimweka yule mwalimu mkuu akawa shabiki? Kote Mungu akasema wewe kilichopo ndani yako hakitaki kupotea, hata kama umeamua kurudi. Utasoma, utafanya na sanaa. Kwa hiyo niliweza kusurvive. Nakumbuka hata movie ya Lulu naifanya ni noma. Nilikuta kati nafanya mtihani wa moko form 4. Naelewa. Na sikumaliza, nifanya mitihani minne, mitatu. Mungu akasema si unarudia. Lengo lako wewe ni mtihani wa form 4. Amsha popo nenda kafanye kazi. Naenda kufanya kazi, lakini ile mitihani minne niliyofanya niweza kuwapiga buti watu wengi, niwashinda wastani. Na nilifaulu vizuri. Naelewa, lakini na kwenye kazi yangu pia niweza kuongeza kitu, kwa sababu kwa kipindi kile mimi naanza kufanya kazi na Lulu. Ilikuwa sio kitu kidogo. Ilikuwa ni CV nzuri kwangu, ilikuwa ni hatua kwangu. Kwa siku nilipiga bao na ile kazi pia nilifanya vizuri mpaka leo, yani nafanya vizuri.
Ukiachana kuigiza Luka, wewe ni mtaalamu wa kitu gani tena?
Mimi sarakasi na boxing.
Ndio vitu vyako hivyo.
Yaani nisingekuwa mwigizaji, inawezekana ningekuwa mpiganaji. Boxing.
Kaka Luka, nakupa sekunde 120.
Ndio.
Tuseme kama dakika 2 tu hivi. Nataka upige simu hapa ambayo mimi ni mdogo wako. Ila umeniacha home na shemeji ambaye wewe ni mkeo. Ila unapata habari kwamba mimi natembea na wife ambaye mimi ni shemeji yangu. Ila wewe ni brother fulani hivi una kigugumizi. Unaelewa? Kwa mpaka watafute maneno ni kipengele kidogo. Unakuja unanigombeza, unaniambia bwana Bigi, mbona kama unataka tofauti, hujui kama wewe ni shemeji yako.
Kigugumizi. Bigi. Oh, unajua mimi nakupenda sana mdogo wangu. Yaani zaidi ya sana. Na chochote kile ambacho mimi nakifanya kwa sababu yako. Alafu kuna maneno fulani ambayo nimeyasikia hajanipendeza kabisa, yani yameniuma sana. Yaani Bigi, wewe unawezaje wewe ukatembea na shemeji yako? Kwa sababu Bigi, wewe ukifikiria mimi nilikokutoa mpaka tunakuja tunafikia hapa, tunakaa pamoja na kulea na kulisha, yani wewe kila kitu hapa nakufanyia, nakupeleka shule, nakulipia ada, kila kitu nakufanyia, lakini mwisho wa siku unakuja kutembea na mke wangu ambaye ni shemeji yako. Uone hata aibu, hujisikii kinyaa hivi mimi?
Bwana, cut. Luka haendi sana sehemu za bata. Mimi na wanangu hao bro. Yaani hao Ijumaa mpaka Jumapili wao yani wanazijua hizo sehemu. Lakini wewe Luka si hatukuoni. Makuzi ambayo umekuzwa na wazazi nyumbani ndio ambao wanakufanya tusikuone, ama kwa sababu ni star?
Hamna. Hamna, ni kwa sababu sio kila kitu lazima nikifanye, sio kila sehemu lazima niende. Hata kama sio mbaya. Yeah. Nimejiwekea tu hivyo kwamba sio kila kitu lazima nikifanye. Yeah.
Sasa hapo wanakuwa wanaweka utaratibu fulani hapo, wageni huwa wakijaga, wao ndo wanafungaga show. Mimi sifungi tena kwa sababu nimeshakutambulisha mara ya kwanza. Kwa hiyo sasa wewe ni mtangazaji, mimi ni mgeni, mzee wangu anatufungia show. Kamera yako ni hapa.
Oh, utangazaji huo. Haya. Kama kawaida ulikuwa na mimi Lucas kutoka Jua Kali na mgeni wetu alikuwa ni Bigi kutoka EFM. Tulianza vizuri toka mwanzo, tukamjua, ametupa story mbili tatu kuhusu maisha yake, tukafurahi, tukacheka, tukaulizana maswali mawili matatu ya mitego, lakini tumeona mengine amechomoka, mengine amenasa. Kwa hiyo mimi naomba tukutane tena Jumatatu ijayo muda kama huu. Karibu.
Kisofa.